Sasa bila kupoteza muda, kwanza kabisa kuna vifaa hivi hapa natakiwa ufahamu. Hivyo vyote hivyo ni vifaa ambavyo unaweza kuvitumia kutengeneza sabuni ambayo tunataka tutengeneze leo hii. Na baada ya kuona vifaa, sabuni tuliyotengeneza ni hii hapa. Hii hapa tulipiga nyakati za usiku hii picha. Kwa hiyo kama unaona vizuri basi ujue ni picha ambayo imepigwa nyakati za usiku. Jinsi ya kutengeneza ni rahisi sana. Kuna procedure za mwanzo kabisa nimeshaziua. Fuatilia video zangu zingine utafahamu hiyo jinsi gani ya kuanza, lakini hii ndio procedure ya mwisho nataka nimalizie, ambayo baada ya sabuni kukamilika sasa ni sio sabuni yetu, unaweza ukaidivide mara mbili, kisha uliojigawanya mara mbili ile ukaweka rangi mbili tofauti au ukaweka perfume mbili tofauti. Na kwa kuwa sabuni yetu ilikuwa ni sabuni ya chooni, basi tukatia hydrochloric acid ili ije iweze kufanya vizuri kabisa kuwa sabuni ya chooni, na ni rahisi sana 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 katika kufanya hivyo. Kuna kitabu nimekiandaa kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hicho unaweza ukapata haya mafunzo yote vizuri, bila shida yoyote, bila ugumu wa aina yoyote. Utajifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali ikiwemo sabuni hii ambayo leo hii tumeitengeneza, sabuni ya chooni, ikiwemo sabuni ya maji, jinsi ya kutengeneza shampoo, jinsi ya kutengeneza hand wash, ile sabuni kwa ajili ya kunawia mikono na nyingine nyingi kabisa. Kwa wale ambao wanapenda mapishi, vile vile katika kitabu tumepata nafasi ya kuyazungumzia mapishi, japokuwa si kwa uchache, kwa urefu, lakini yapo mwishoni mwishoni kabisa ndani ya hicho kitabu. Kitabu hicho kina peji zisizopungua 76, kina madarasa yasiyopungua 18. Ndani ya kitabu hicho utaona vitu kwa hatua kabisa. Hatua ya kwanza na picha yake, hatua ya pili na picha yake, mpaka unaweza kufikia hatua ya mwisho. Unaweza kutufollow vile vile kupitia akaunti yetu ya Instagram inasomeka kwa jina la GawazaBrain, au YouTube GawazaBrain, au mitandao mbalimbali ya kijamii, au unaweza kunicheck WhatsApp kwa namba zangu za simu 0718567689 au 0684863138 au 0743214416 au 06203205 mwisho 97. Hayo yote ni mawasiliano yangu. Namba zangu za kwanza hizo za Airtel na Tigo, hizo ni WhatsApp zinapatikana, na namba zangu za pili hizo ni namba ambazo unaweza ukatuma message ukajibiwa ukapiga at any time unaweza ukapiga, tunafanya kazi. Kwa wale ambao wanaendelea kunifollow, kunifuatilia, kunisupport kupitia ujasiriamali, basi niwaambie shukrani sana sana kwa wao. Ikiwa upo interested kupata hizi darasa au kujua hizi sabuni zinatengenezwa vipi, inatakiwa upate kopi ya kitabu chako hichi hapa. Kitabu kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu, ni kizuri na kimesaidia wengi ambao tayari walishapata kopi yao. Wengine wamepiga hatua mpaka wameweza kunufaika na kufikia hatua ya kuanza kumiliki small industry, kiwanda kidogo. Kwa vile tunatoa mafunzo mbalimbali, kuna group vile vile ya WhatsApp yapo mengi, lakini group kubwa ni hili hapa ambalo linaitwa Matangazo ya Ujasiriamali. Unaweza kajoin katika hili group kwa gharama nafuu tu, gharama ya 5,000 tu, ukapata vitu vikali, vitu vingi kuhusiana na ujasiriamali.